Utundu wangu au kwa Mungu alivyonipa kipaji, nilifungua kile kipimo. Nilivyokifungua nikaona kuna dawa, nikarudi kukifunga. Nilivyorudi kukifunga, nikachukua yale maji nikadondosha pale. Nilivyodondosha nikaona yale maji yanasukumwa yanakwenda hadi yanaandika neno control, kwa maana negative. Nilipofanya hivyo nikagundua hapa ndipo kuna mchezo ambao sisi wa Afrika tunachezewa. Nikafanya kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza niliyoifanya ni kuwatembelea watu wa maabara, tena nikiwa na mtu wa aliyofanya kwenye hizi kazi taasisi ya Mkapa HIV kwa muda wa miaka zaidi ya 10. Tukienda kumuuliza daktari, huyu mtu ni positive negative, anasema huyu mtu ni negative, naweka X. Nikakusanya madaktari zaidi ya 90, wote wakasema negative. Nikagundua jambo la pili,
Kwa kuwapelekea ile sample ya hiyo ya kupima na nani na maji.
Waafrika na maji. Nikagundua kumbe madaktari wetu ni akili kuambiwa walio wengi, wanachokiambiwa ndio wanachokisema. Hawakutaka kuniuliza au kuprove Msigwa huyu mtu ilikuwaje. Alivyoona tu mstari mmoja alikariri yeye ni huyu mtu ni negative.
Negative.
Kwa hiyo nikagundua kumbe madaktari wengi wanafata miongozo, hawafati uchunguzi, hawachunguzi kile kinachosemwa ukweli wake ukoje.
Sasa sio na kukata kauli zamani, mimi changamoto ninayokutana nayo mpaka nimekutafuta ni hiyo, kwa sababu ninavyoona
Tungevumiliana nikajibu maswali yako, nilikuwa mtulivu sana kukusikiliza. Acha na mimi nimalize kujibu.
Sasa
Nilivyoligundua hilo, kazi ya pili iliyofuata ni kujifunza tunawezaje kusafisha damu ili ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo isisome kama mtu huyu ni mzima, kama mtu huyu ni mgonjwa.
Gonjwa.
Tukaliweza hilo. Tulivyoliweza hilo, nikaiandikia barua katibu mkuu Wizara ya Afya, nikamwambia nimefanya ABC na result yake ni hii, na ikijengeka hoja kuwa lazima tucheki PCR, tucheki viral load, sio mbaya, ni hoja. Lakini swali langu ambalo nilimuuliza profesa wenu anaongoza taasisi yenu, kwa nini before hatukupima PCR? Kwa nini hatukupima viral load before? Kwa nini tupime kabla, baada ya mtu kupata negative? Kwa nini hamtaki neno negative? Jibu likakosekanika. Kwa hiyo niliijulisha wizara hiyo na wizara haijatia comment. Waliandika barua kwa kunipongeza kwa research niloifanya. Hawakusema bwana umekosea, kwa sababu nilitengeneza hoja. Kwa jibu lako la kwanza, ukitumia dawa kwa uadilifu, kwa maana ya kufata maelekezo, sintokuwa na hofu kwa kukuondoa kwenye magonjwa yaliyokufanya ukapimwe, na vipimo hivi vitasema wewe ni mzima. Kwa maana hiyo, ukiwa mgonjwa utakuwa mzima. Ili ni ufafanuzi wa swali lako la kwanza. Naomba swali la pili.
Okay. Swali la pili sasa linashikana na hapo kwenye swala la PCR kwamba kwa sababu hakuna hata mistari miwili kwa sasa na wala haijaonekana na dalili ni hizo na vipimo vinaonyesha hivyo, rekodi za mapito au matukio yanaonyesha hivyo. Sasa ni sijui sasa kwa wewe, mimi nitakapokwenda kwenye PCR kuona viral load ninaweza kutarajia majibu gani? Lakini hayo sasa, hilo swali sio la lazima kulijibu kama.